PTV Tanzania.
Black Pass. Unanisikia au mpaka niongeze sauti? Black Pass.
Benita.
Watu wanataka kuongea na wewe.
Ah, maskini ya Mungu, pole, nimefiwa dada.
Hatujafiwa, hawa ni wasanii, wanahitaji kuzungumza na wewe msanii, uwaelekeze, uwashukuru kwa namna ambavyo wameweza kufanya audition. Sisi tumefanya audition pamoja. Ushasahau dakika hii?
Ah, unamwita Flora, unaitwa. Anakuja Flora, njoo bwana. Flora sio atakuona jeuri, si ndio bosi?
Haya bwana. Makofi jamani, mbona mnaniangusha hivi? Sio rahisi kukutana na watu kama hawa. Kwa hiyo tukikutana nao basi tunafurahi kwa pamoja. Sasa Flora yuko na misa wake. Njoo tuko pamoja. Hawa jamaa wamegandana kama ruba. Yaani Take sikang'ang'ana, Flora naye kang'ang'ana. Ukijipendekeza hapa, Flora anapiga ngumi.
Mtanisamee kidogo sauti yangu leo kifua. Jamani, habari zenu? Mimi nashukuru sana kuwa pamoja na nyinyi siku ya leo. Kwanza nishukuru hii Pimbi Company kwa sababu imeweza kutukutanisha kama hivi, na japokuwa nimechelewa kidogo, lakini nimeweza kushuhudia wengi wenu. Kiukweli mna kipaji kikubwa sana sana. Ni vile tu hamjapata nafasi ya kuonyesha vipaji vyenu, lakini mko vizuri. Naamini kupitia Pimbi Entertainment hapa basi makubwa zaidi yanaweza kufanyika. Na sisi pia kwa sababu tumeshawaona, basi ni rahisi kumwambia Pimbi, bwana mimi namtaka yule, nataka yule, nataka wale. Inakuwa ni rahisi kwa sababu tumeshajuana na sisi ni familia moja sasa hivi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana na niwaambie kwamba msikate tamaa. Kila mmoja ambaye yuko juu alianzia kama hivi, na ni kuhakikisha tu unapigania ndoto zako, usikatishwe tamaa na mtu yoyote yule. Pambana, tafika inshallah.
Sasa nimemaliza wasanii, kuna mmoja simuoni, si yuko wapi? Tausi! Yuko wapi? Aha.
Endelea kunitafuta.
Mrs.
Endelea kunitafuta kwanza.
Pimbi njoo.
Hebu zunguka zunguka.
Njoo Mrs.
Itakuwa kwa hapo.
Pimbi.
Hebu angalia kwa hapo.
Aha.
Hapo chini hapo.
Hayupo.
Hayupo. Kwa hapa. Hayupo kata chini ya viti.
Hayupo.
Chini ya viti kule. Puuzi. Kwamba yani kwamba wewe unajikuta mrefu sasa yani. Ni maisha haya. Jamani, yani ghafla kawa mrefu. Sasa ananitafuta mimi hanioni. Mie, ungekuwa kama huyu kaka. Jamani mambo? Wazima? Mwimbaji mmoja alisema tunaanza na Mungu, si ndio? Ehe, kwanza kitendo cha kutoka nyumbani kufika hapa ni hatua ya kwanza. Na ni unyenyekevu pia. Wengi wameona lakini hawajafika. Wewe umepata kibali. Kwa hiyo ni neema kwako. Sawa? Tumekutana wengi na kiukweli wote mnajua kwa sababu mara nyingi watu tunakuwa waoga tunapokutana na watu wengi wako mbele yetu, lakini wengi tunaweza. Yaani wengi tunaweza. Hakuna ambaye hawezi, na ambaye hawezi ni mtu tu wa kutengenezeka. Kwa hiyo inawezekana. Haujaja bure, tutatumiana sana na sana. Wale wanaokaa Mbezi Mwisho, mko wangapi? Simameni kwanza. Mko wangapi mnaokaa Mbezi Mwisho? Mbezi Luis, maana tuko wengi wa vipande vya huko. Mbezi Luis. Wapi? Maana sisi tuko wengi. Tunaweza tukatumiana sana kwa sababu sisi tuko karibu kwa pale nyumbani, lakini inapokuja swala kubwa tutatumiana wote. Kwa hiyo mko tu sehemu salama, sio sana lakini. Sasa nyie wadada, nyie wadada mko salama ila sio sana. Asante dada. Naongea na simu.
Sawa.
Naongea na simu. Nawaambia tu.
Sawa. Endelea kuongea na simu.
Kwa hiyo karibuni sana. Najua tuko wengi, tutawapata hata wa kucheza kwenye nyimbo zetu, si ndio? Au kuna wale wachungaji jamani, mpo? Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Wale wachungaji tutatumiana sana pia kwenye hizo nafasi za uchungaji. Kwa hiyo karibuni sana.
Niseme tu hongereni na mjisikie mko sawa kabisa. Yaani kila mtu awe comfortable. Kikubwa ni kujiamini. Msanii ni kujiamini, lakini pia msanii ni kuwa na nguo. Sio nguo tu za ovyo, uwe na nguo mchanganyiko. Kwa sababu sio usanii kuwa unavaa pensi muda wote, hapana. Itakapokutaka sini ndio itakavyokuwa. Kwa hiyo msanii uwe na mtaji wa nguo. Tunaelewana sijui? Kwa sababu wiki hii unaweza ukashuti kwa Flora, wiki ijayo kwangu, alafu uko na nguo zile zile. Mtu hakuelewi. Mnaelewa? Haya, karibuni.
Ni faraja kubwa sana kuwa na wasanii wakubwa kama hawa, alafu ukawaita wakafika na wakaongea na nyinyi pia. Tujipigieni makofi jamani. Siku zote katika chochote unachokifanya huwa kuna watu ambao wako nyuma yako kuhakikisha wanakusupport. Dada Tina, Madam Tina, naomba usogee. Hatari. Mimi nimezungukwa na watu nyie, ogopeni.
Tunaona.
Umeona anavyoshuka ngazi hizo?
Tunaona. Anashuka kibosi bosi yani.
Hatari.
Tunaona.
Huyu anaitwa Dada Tina, atajitambulisha. Ni mfanyabiashara, anafanya biashara gani? Atajitambulisha. Hawa ni watu ambao mimi kusema na ukweli, kuna vitu vingine siwezi kuvifanya mimi mwenyewe, wananisupport kwa asilimia kubwa sana na hawajawahi kuchoka kunisupport. Karibu sana Dada Tina.
Asante sana. Wasanii kwa jina naitwa Dada Tina au Madam Tina kama walivyozoea kuniita. Kwanza nashukuru sana kwa uwepo wenu hapa kwa kuja kumsapoti mdogo wangu. Nashukuru sana. Pia mimi naye pia mimi ni mfanyabiashara na biashara na duka la simu na bidhaa zote za electronic. Duka langu liko hapo Sky City Mall, Mlimani City. Ukifika barabara ya kwenda Survey.
Sasa nyie twins sijui mtazungumza pamoja au kila mtu atazungumza kivyake, maana mapacha huwa wanashare vitu vingi. Twins Nation tuko nao hapa ndugu zetu, wameona waje kumsupport Mr. Pimbi. Njoo uzungumze na wasanii, wawasikilize, wapate neno kutoka kwenu kabla tujafunga.
Wasanii wa cha kwanza nimevutiwa sana kuona mwamko. Unajua mwanzo ukizungumzia audition watu wanasema wanaitana wenyewe kwa wenyewe. Lakini sisi tumechelewa, lakini tumeona baadhi ya performance za watu na pia tukapitia na zile marks zingine. Nimevutiwa. Mimi sipendi kuongea maneno mengi, nimwachie ndugu yangu atie neno. Wasanii wa maana mimi nimeigeuza, yeye alianza na mimi nimeanza na wa.
Kwa hiyo unapenda mambo yao.
Nimegusia. Kwanza mimi ningependa kusema wasanii, nimependa baadhi performance yenu, nimependa kujitoa kwenu. Kwa sababu wote mnapotuona hapa sisi pia tulianza kama nyinyi na kufika juu inawezekana. Kikubwa ni kujiamini, kufanya kitu kama hujaribu, unafanya kama hufanyi tena. So mimi napenda saa nyingine hapa tumekaa kuna wasanii wakubwa baadaye. Yeah. So mimi napenda Hello? Imo kumbe. Mimi napenda kuona mwitiko wenu, nimependa kujitoa kwenu na naamini kwa kupitia Mr. Pimbi kuna vitu vikubwa baadaye vinakuja, na pia sisi tupo hapa tutaongezea ongezea mavitu. Yeah. Tuombe dua tuna uzima.
Hawa ni maproducer, nadhani mnawafahamu. Kwa hiyo atazamaneni fursa zinavyozidi kuongezeka.
PTV Tanzania.